Jamii inahitaji kupata taarifa. ICON TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia ICON TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. ICON TV.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ukilelewa kwenye vyombo hivi toka udogo wako unajua nchi ilivyokuwa imara na ilivyokuwa salama. Mimi nilijiunga na jeshi la anga wakati na miaka 18 tu, na katika umri wangu mpaka nakuwa mtu mzima nilikuwa katika vyombo hivi. Kwa hiyo unajua umuhimu wa vyombo hivi na umuhimu na ulinzi ambayo nchi hii sasa hivi nayo. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa namna alivyoweka kipaumbele masuala ya ulinzi wa nchi yetu. Si kila kitu kamati inaweza kuleta kwenye bunge kuzungumza mambo ya ulinzi, lakini niwahakikishie waheshimiwa wabunge, nchi iko salama na kuna mambo makubwa yanafanywa na serikali kwenye vyombo hivi katika mambo ya kiusalama ambavyo vinafanya taifa letu kuogopwa katika nchi ambazo zimezunguka. Demarcation za nchi zetu zinalindwa na vyombo hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi letu lina uwezo wa rapid deployment forces anytime any place nchini mwetu, lakini nidhamu ndani ya jeshi ni kubwa sana. Nampongeza CDF, Chief of Staff na makamanda wote wa JKT na makamanda kwa namna wanavyoweza kuhimili na kusimamia ulinzi wa taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi sasa lina utaratibu wa vifaa kama mavazi kushonwa nchini Tanzania. Tutaokoa pesa nyingi sana za kigeni badala ya kuagiza uniform ambazo zimeshashonwa nje ya nchi. Napongeza sana utaratibu ambao umewekwa na serikali, Mheshimiwa Rais, Waziri na jeshi lenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, fidia ya Naval Base Kilwa ni kipaumbele kikubwa sana cha kamati, na Waziri wa Fedha uko ndani hapa. Kwenye mahususi kwenye kamati ya bajeti nimejenga hoja hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, pesa zinazohitajika ni bilioni 3 na milioni 600 tu. Tuchukue kituo hichi Mheshimiwa Mwenyekiti, licha kuwa ni cha ulinzi, kitakuwa na uwezo kuwa na commercial activities. Gharama kubwa sana za dry dock, za seaworthiness ambazo meli nyingi zinahitaji Tanzania zinakwenda kutengenezwa nchi ya nje. Tumezungumza na Naval Commander, watakuwa na uwezo wa kuweka dry dock katika eneo hili, ikawa ni kitega uchumi kikubwa sana cha vyombo hivi vya ulinzi. Kwenda kuomba Waziri wa Fedha uone kwa unawekeza katika sehemu ambayo watakuwa wanakuwa na own source na uweze kuwa na mahitaji yao kwa siku za mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni tamaduni za nchi nyingi. Ukienda Pakistani wana kitega uchumi kama sisi hapa tuna National Housing Corporation. Ukienda Pakistani, National Housing Corporation ya kwao iko chini ya vyombo vya ulinzi ili waweze kujihimili na mahitaji muhimu. Umeona hapa majenerali wastaafu malipo yao yanachelewa. Kwa hiyo nataka nimwambie waziri wa fedha uone muhimu wa kuweza kulipa hizi pesa ili kituo hichi kiweze kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna issue mimi nilibahatika kuwa katika kamati hii toka bunge la 9, la 10 na sasa la 11. Kuna issue ya sera ya ulinzi bado inaelekea upande mmoja wa muungano, hawajairidhia na kuipitisha. Tunaomba serikali zishirikiane pande zote mbili hizi, wakae wamalize, ili sasa National Defense Act iweze kupitishwa na dira ya kuweza kusaidia maslahi na mambo mbalimbali ya ulinzi katika nchi yetu. Mheshimiwa Waziri wa Nchi huko hapa, jaribu kuzungumza na upande wa pili waweze kumaliza haraka sana. Mahitaji Mheshimiwa Mwenyekiti ya jeshi kwa mwaka huu ni trilioni 3, lakini ceiling iliyopewa iko chini ya hiyo trilioni 3. Tunaomba Waziri wa Fedha uone muhimu. Jeshi wakati wa amani linakuwa ni jeshi la uchumi.
Na chombo hichi, jeshi hili ni jeshi mashine, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo mimi naomba, najua umenipa dakika 5 na sina nia ya kuzungumza mambo mengi sana, sababu mimi sije nikasema mazuri ambayo najua ya ulinzi alafu yaka nini. Kwa hiyo mimi naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, Waziri wa Fedha, shirikiana na chombo hichi kusaidia jeshi hili liweze kufanikisha mahitaji yake kipesa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maneno haya machache, naunga mkono hoja.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.